Bwana, asubuhi mimi niko zangu Mabibo Sokoni, napitia kile ambacho mmekitazama kwenye warm up hii leo, na mmetazama makundi ya CAF Champions League, lakini pia makundi ya kombe la shirikisho. Simba wako kundi A, lakini pia kikosi pia cha Young Africans yenyewe kiko kundi A. Nani anakwenda kutoboa? Nani ana mpinzani mgumu kuliko mwenzake, hasa kwa timu zetu za Tanzania? Niko zangu Mabibo kama ambavyo nimesema, nazungumza na washikaji zangu. Bwana, makundi yametoka jana. Nani ana mpinzani mgumu? Tuanze na Yanga kwenye CAF Champions League.
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma, shabiki wa Yanga. Mimi binafsi naamini katika mwaka ambao Tanzania tumependelewa mwaka huu hapa, kama karata zetu tunazichanga vizuri, kwa sababu timu tulizokutana nazo kwa upande wetu hatujapishana mbali sana. Kwa mfano kama kundi la Simba, ukienda ukiliangalia tu unaona kabisa kwamba mtu ambaye unamuona unampa muelekeo kabisa wa kupita ni Simba Sport, japo mpira una matokeo matatu, lakini Simba ameteka advantage kubwa sana katika kundi lake kulingana na uzoefu wake na ubora wake kwa sasa hivi. Ukija kwa upande wangu mimi Yanga, ukiliangalia lile kundi lilivyo, kuna watu mne nishawapiga nje ndani na kuna watu na mimi washapata matokeo zidi yangu. Kwa hiyo ukiliangalia lile kundi la Yanga mpaka sasa hivi unaweza ukaja ukasema kabisa hakuna ambaye amepita moja kwa moja 100%, kwamba lazima mechi kwanza zichezwe, tathmini tunaipata mchezo wa 4. Vile vile mimi nasema bahati kwa Tanzania kwa sababu ukiangalia katika kundi letu sisi Yanga kuna mtu yatima pale, kuna mtu hana pa kulala, hana uwanja. Na sisi advantage kama hizo Yanga tunazitumia sana mara nyingi. Mpaka wapinzani wetu wa Simba anafikia hatua anakuambia CAF wanatupendelea kwa sababu aina ya timu tunazokutana nazo ni timu hazina viwanja, na tunajua kweli kuzisulubu hizo timu ambazo hazina viwanja. Kwa hiyo mtu kama Al Hilal yupo mle, na nimeona Al Hilal yatima, sijui kuna watu wameniambia bakachagua Libya. Libya ndio pazuri, tutaenda tukicheza wote wageni. Yeye anakuwa na wenyeji wake kwenye maandishi tu. Tukini kwenye pichi wote wageni. Na wewe unajua Yanga iko ugenini. Ukifuatilia rekodi ya mwaka juzi mpaka naenda finali, nimefungwa michezo miwili tu. Nimefungwa mchezo wa finali na mchezo wa kundi la kwanza na ule nanili ule Mtunisia. Ukija hapa kwenye nanili, ukija kwenye klabu bingwa mwaka jana, hivyo hivyo nilichokifanya. Nimefungwa na National Al Ahly, nimefungwa na Belouizdad mpaka nafika robo. Kwa hiyo advantage ya kucheza mimi ugenini ninayo, na naamini kwa hali na mali kulingana na usajili nilioongeza katika mwaka huu. I say lile kundi kama sijaongoza basi kudra za Mwenyezi Mungu tu.
Tambo nyingi. Hivi lile kundi nani anaongoza kundi la Yanga? Maana kuna TP pale, kuna kigogo kile.
Kigogo lakini kama kigogo kama kigogo, lakini na sisi pia vigogo. Yaani kuna kigogo afu kuna vigogo. Kwa wale tushacheza nao sana wale. Kwa hiyo tutapambana, tunaongoza tu kundi.
Kwa hiyo kundi lenu nyinyi jepesi.
Kundi huwezi kusema jepesi kwa sababu wote tumeingia kwenye makundi, lakini kwa design ambayo tumekutana na hao watu bado tunasema sisi pia tunaliweza kundi.
Vipi unalionaje kundi la Simba?
Kundi la Simba pia nimeliangalia, sio baya sana, wapambane tu. Sababu wale waliowekwa nao pia ni wazuri, lakini sio kihivyo sana, bado Simba ana nafasi kubwa tu ya kupita kwenye kundi.
Bwana, jana hesabu za Ahmed Ally anasema ni alama 16. 9 nyumbani, alafu kuna timu mbili zinatoa alama tatu tatu nyumbani kwao, alafu kuna mmoja anakomaa anapata pointi 1, kwa hiyo zinakuwa alama 16. Kweli mnatoboa 16 alama?
Yes, ama kwa jina naitwa Madega Junior. Ya, kwa Ahmed Ally alichokiongea ni sahihi kwa upande wake, kwa sababu hizo ni hesabu za vidole tunaita. Lakini ukija kuliangalia kundi la Simba liko balance. Balance kwa aina gani? Tembo ni Simba anajulikana. Lakini liko balance kwa sababu wale waliokuwepo chini, yani mpate tuseme underdog ni Bravo peke yake. Bravo kwa pale alipofikia hatua makundi, kwa kihistoria kwake ni hatua kubwa sana. Kwa namna hivi, kwa maana Simba kwa sasa hivi kinachotakiwa kufanya achange karata zake vizuri hapa nyumbani. Kwa maana hiyo sasa ninachosema mimi kwa Simba ile pale jinsi ilivyo. Simba kwa sasa hivi ni timu kubwa Afrika. Si wale wanaocheza naye asilimia kubwa ni wageni. Hajawahi kucheza nao Simba hata mechi moja. Kwa maana hiyo joto la uwanja wa Taifa hawaujui hata kidogo. Kwa maana wale sasa kwa sasa hivi wakija Taifa wanaanza upya, hawaelewi wafanye nini. Kwa hiyo sisi tunawapelekea ubaya ubwela kama kawaida yetu. Uwanja wa Mkapa machinjioni, wakija kila anayekuja anaacha pointi 3 pale. Baada ya hapo sisi tunaongoza kundi letu. Kama alivyosema Ahmed Ally, kundi litabakia vile vile, tutamtafuta mshindi wa pili kwenye kundi lingine, tunaenda robo finali.
Bwana, kundi linabaki vile vile kundi la Simba.
Yaani Ahmed Ally ndo anawaponzaga watu wa Simba unajua, na waandishi wa habari. Mimi nipo tofauti kidogo. Kila mwaka Simba watasema siku zote akifungwa anasema timu ile wamefanyaje, wameidharau. Kundi la Simba sio jepesi kama jinsi wanavyofikiria wao. Ahmed Ally hivyo hivyo atasema hivyo hivyo, timu tuachukua pointi 9 siku 10 ngapi, tukijumlisha na kwa 16. Hilo swala sio kweli.
Timu uliocheza nayo kama hujaiona inacheza mfumo gani vizuri. Tatizo la kwao kwa sababu kamtoa nani? Costi. Ndio maana ile timu nyepesi, ile timu sio nyepesi kivile. Siku ya siku hapa akija kufungwa au akitoa draw anasema vipi timu tumeidharau. Sasa kama amecheza na Costi, baada ya kutoa draw amesema Costi tumefanya hii tumeidharau. Kundi la Simba sio jepesi.
Gumu.
Sio jepesi kama jinsi unavyofikiria. Wajipange tutoboe, Watanzania wajipange, Simba atoboe, lakini wasifikirie kwa maneno. Timu za Simba na Yanga wasifikirie kwa maneno. Hizi makundi yote ni magumu. Wakifikiria kwa maneno watatoka mapema. Wasiongee kwa maneno watatoka mapema. Na wasiwaige waandishi wa habari wala wasiwaige wasemaji, wacheze mpira. Kwa sababu nakumbuka kuna mwaka fulani, mwaka juzi, hivyo hivyo tumeshinda bao, wameshinda bao mbili wakaja wakatolewa hapa hapa na Makonde wale. Oh, tumewadharau.
Yudisongo.
Yudisongo tumewadharau. Maana yake nini sasa? Unadharau nini? Yaani unafungwa goli la kwanza tumewadharau, unafungwa goli la pili tumewadharau, unafungwa la tatu tumewadharau. Mpira upo hivyo.
Wale makirikiri.
Wale makirikiri. Mpira upo hivyo.
Makirikiri.
Umeona? Kwa hiyo kwa maneno haya ya Ahmed Ally na washabiki na wachezaji wa Simba kichukua hivi hivi, Simba anatoka mapema.
Bwana mnyama anaweza akatoka mapema kweli?
Lolote kwenye mpira inawezekana kwa sababu mpira una matokeo na kila aliyeingia makundi amejipanga. Kwamba kusema kwenye makundi lolote haliwezekani huo ni uongo. Lolote linawezekana kwa sababu kila mmoja amejipanga na ni mashindano na kila mmoja anaandaa silaha zake iwezekanavyo. Unajua kwa timu za Kiafrika mara nyingi usajili wetu mara nyingi kwa hizi timu ambazo ni daraja la kati mara nyingi usajili wake unakuwaga mficho sana. Unaweza kukuta timu imejiandaa lakini hujui, inakuja kukupa kama surprise. Kwa hiyo maandalizi ya timu mara nyingi kwa bara la Afrika hususan ambao sisi mtandao wa kutangaza na marketing ya wachezaji ipo chini, inakuwa ni ngumu sana kujua, lakini maandalizi mtu mpaka amefika pale huwezi kujua kafanya maandalizi gani. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni kazi ya wale analysis wa timu kuanza kuifanyia kazi video analysis, kwa sababu hata ukimwangalia kwenye kundi la Yanga tunamdharau TP Mazembe na kumuona kwamba level zile tulizompiga nje ndani. TP Mazembe sio level zile. Ukimuona alichokifanya TP Mazembe mwaka jana, anakuonyesha kabisa kuna kitu ambacho anaweza kukifanya mwaka huu na ikawa surprise hata kwenu. Kwa sababu TP Mazembe mwaka jana kafika nusu finali. Na kwenye nusu finali yake hajamtoa mtu mdogo, katoa Petro Atletico, ambaye Petro Atletico mwaka jana kwenye makundi yake ameongoza. Yaani ameongoza bila kufungwa kwenye kundi lake. Anaenda mpaka mechi ya tano Petro Atletico alikuwa hajaruhusu goli lolote, lakini anaenda robo finali, anaenda kukutana na TP Mazembe ambaye alimuonyesha kama surprise kwa sababu alienda kumtoa kitu ambacho alikuwa hajategemea Petro Atletico. Kwa hiyo kwangu mimi TP Mazembe namuona bado ni favorite ya Yanga, ni favorite tena kwa asilimia kubwa sana. Lakini ugumu mwingine ulioko kwa Yanga tena namna kwenda kucheza na Mwarabu. Nimemwangalia yule Mwarabu ambaye Yanga akapangiwa naye mechi ambayo anaenda kucheza na Monastir. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni dume sana, mpaka ngumi zilitokea, vurugu zilitokea uwanjani, mpaka anaenda kuamuliwa na anaenda yeye anamwacha Monastir. Kwa hiyo ni kati ya nchi ambayo ina pressure kubwa sana ya mashabiki. Algeria ina pressure kubwa sana ya mashabiki, na pasenti ya timu nyingi za Algeria zimekuwa zikitumia pressure zile kuwaondoa watu mchezoni. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambapo Yanga anastahili ajipange kwamba anaenda kuchezaje na anajipangaje achukue matokeo wapi. Kama atafanya uzembe aliofanya, nadhani kuna mechi ya mwaka jana ambayo alifanya uzembe, mechi na Medeama alifanya uzembe. Kama endapo ingetokea na Lia akashinda, Belouizdad akashinda kule, na maana kundi lilikuwa gumu kwa Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi bado MC Alger anaweza akamchallenge Yanga vilivyo kama jinsi ambavyo watu waangalie, lakini bado naona anaweza akamchallenge Yanga vilivyo na akamsumbua sana kwenda robo finali.
Bwana, haya makundi ya timu za Tanzania, nani matembo? Kundi la Simba nani tembo bana?
Kwa jina naitwa Eusebius Manonga Chikonko maarufu kama Shizo. Katika kundi bwana pale mimi naona hakuna tembo kwa sababu zote zina uzani sawa. Ila isipokuwa Simba Sports ndio ana nafasi kubwa sana kwa sababu ya namba yake aliyotengeneza katika timu zote za Afrika. Ila Simba inaonekana yeye ndio tembo. Ila mpira atakayechanga vizuri kata zake ndivyo atakaweza kwenda nafasi ambayo inafuata ya robo finali. Sio Simba sio Yanga. Mpira unacheza uwanjani, kila mtu ajiandae, wasidharau kwa sema huyu namuweza, huyu namuweza. Kila mtu achange karata zake, iwe nyumbani iwe ugenini. Achange karata zake vizuri apate matokeo ambayo yatamfavor kwenda hatua nyingine inayofuata.
Bwana, Tanzania tumekuwa, timu zetu zimekuwa matembo.
Haina.
Yanga tembo, Simba tembo, Afrika.
Utembo unakuja kulingana na makundi unavyopangwa. Kwa mfano kama lile kundi la Yanga, kitu ambacho sisi tunajivunia, kwanza lile kundi halina mshindi wa pili. Pale kila mtu bingwa katika nchi yake husika. Na ukichukulia sisi kwa sababu kundi letu lilivyo, ina maana sisi tunachoamini atakayechanga karata zake ndio atakayepita. Yaani unaweza kashangaa lile kundi akabaki Mazembe, akabaki Yanga. Ndio kitu ambacho unaona hata jana ile draw ilivyotoka, watu wa Yanga wengi wanashangilia kwa sababu mpaka leo ukija kuzungumza lile kundi hakuna mtu ambaye unampasisha asilimia 100. Yaani kwamba lile kundi kila mtu ana 50 kwa 50, kwamba kila mtu akichanganya karata zake vizuri tu Ana uwezo wa kupita na matokeo ya kuongoza kundi haya. Kwanza baada ya hizi mechi tatu za mwanzo unazichezaje? Zeni mechi ya tano na ya sita ndio unajua sasa hapa nacheza ni wa pili, nacheza niongoze kundi. Kwa sisi kitu ambacho kinachotugea faida lile kundi mpaka leo ukija hapo bwana Nasibu ukiulizwa lile kundi kapita nani? Yaani utataja tu kwa vidole tu kwamba bwana Mazembe na Mazembe utataja kwa sababu mwaka jana kafika nusu. Lakini bado huna pointi ya msingi ya kumfanya Mazembe apite lile kundi moja kwa moja kama unavyopangwa na Mamelodi na Al Ahly. Yaani kwamba wewe ujadili kwamba nyinyi watu watatu mjitafute kwa wa pili nani. Ndio kitu ambacho sisi tunachokifurahia watu wa Yanga kwamba lile kundi lolote linatokea na yoyote anabaki. Yaani vile lilivyo umeona vile. Wa kwanza Mazembe, wa pili Yanga, wa tatu Al Hilal, wa mwisho Msalja. Usije ukashangaa ikabiduka kichwa chini miguu juu. Yaani kitu cha kawaida katika kundi lile la Yanga.
Dai, bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mlikuwa mnakitazama kuhusiana na warm up hasa kwa timu za Tanzania ambazo jana draw ya makundi imepangwa na tayari tushafahamu Simba anacheza na nani, amepangwa na nani, Yanga amecheza na nani, amepangwa na nani kwenye makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bwana mimi kutokea zangu Mabibo asubuhi hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.